Yes, wakati mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga ambao mambo ni shwari na wanaendelea na usajili kwa wakati huu. Maanake ni kwamba wanaingiza vifaa vipya ambavyo watavitumia kwenye mashindano ambayo watakuwa wanashiriki, lakini wakati huo huo pia vipo vifaa ambavyo vimeendelea kuweza kuondoka mitaa ya Twiga na Jangwani na kuweza kupewa kandarasi sehemu nyingine. Nimepewa taarifa hapa kuhusiana na wachezaji wengine ambao wameondoka Young Africans na kuweza kusaini mikataba na timu tofauti tofauti ama timu nyingine baada ya kuweza kuvutiwa na huduma za nyota hao. Karibu sana, mwambie na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu. Sehemu ya kupata taarifa zote za kimichezo ni kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge na wewe kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, lakini sema big up na asante, heshima kubwa sana. Wewe ni special ambaye umekuwa pamoja na mimi kwa nyakati zote, kila wakati. Mungu ni mwema. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, kwenye kurasa hiyo unaweza kutufollow, tunapatikana huko na kuendelea kuweza kupatiwa updates mbalimbali ambazo tutaendelea pia kuweza kuzichapisha. REALBOYEVA, Real Boy Eva, handle yangu ya Instagram pia na Twitter, unaweza kunifollow au kunimention na tukapiga story nyingine kibao na kuweza kufahamishana mengi zaidi ya kimichezo. Niko hapa kwa lengo moja tu, ama kazi yangu ni moja, kuweza kukufahamisha ama kuweza kukutaarifu mambo mbalimbali ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Yanga wanaendelea na usajili ama wanaendelea na kuweza kushusha vifaa vipya kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini kama ambavyo unafahamu, mpango mkakati wa Yanga waliofanya wa kuweza kuondosha wachezaji zaidi ya 16 ama wachezaji kwa idadi walifika 16, wale wa mwanzo ambao walikuwa 14, lakini walikuja kuongezeka wawili kwa maana ya Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na Juma Abdul Mnyamani ambao waliongezeka kwenye orodha na kufikia idadi ya wachezaji 16 ambao waliachwa na kikosi cha Yanga. Miongoni mwao ni pamoja na Andrew Vincent Chikupe maarufu kwa jina la Andrew Dante, tunamfahamu hivyo, ambaye ametangazwa kuweza kusajiliwa na club ya Kinondoni Kino Boys. Wamefanikiwa kuweza kuinasa saini ya Dante ama Andrew Vincent Chikupe ambaye ataitumikia club hiyo, na taarifa inasema kwamba beki huyo wa Yanga ametia saini na kuweza kuitumikia ama ataitumikia KMC kwa msimu mpya wa ligi kuu, na pia baadhi ya wachezaji ambao ataungana nao ama wale ambao watakuwepo ndani ya klabu ya KMC. Lakini wakati Andrew Vincent yeye akifanya hivyo, mwenzake Ali Mtoni Sonso ambaye alisikitishwa pia baada ya taarifa kuweza kutoka kwamba na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambaye hataunda kikosi cha Yanga kwa msimu mpya, ametangazwa na yeye kuweza kusajiliwa na kikosi cha Kagera Sugar ama amenaswa na Kagera Sugar ambao ndio atawatumikia na yeye ama atakuwa sehemu ya kikosi cha Kagera kwa msimu mpya. Ali Mtoni Sonso kwa mkataba wa mwaka mmoja, na tayari ameshakwisha kuweza kukaribishwa katika mitaa ya Kaitaba kule, na wamemwambia kwamba confirmed transfer Ali Mtoni Sonso, contract 1 year, alafu akamention Ali Mtoni welcome, wana Nkurukumbi, Nkurukumbi Empire, Sonso Mtoni. Ndivyo ambavyo wameandika kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Kagera Sugar official. Hao ni wengine ambao kwenye ile idadi ya wachezaji waliotemwa na kikosi cha Yanga wanaendelea kuweza pata maisha mapya ama wanaendelea kuweza kupata timu mpya kwa ajili ya kuweza kuonyesha kile walicho nacho. Andrew Vincent, Ali Mtoni Sonso wanaungana pamoja na Jafari Mohamed ambao hawa ni wachezaji waliotemwa na Yanga, na Jafari Mohamed yeye amepata dili pia la kuweza kuitumikia klabu ambayo inafanya vizuri kwa hivi sasa. Nazungumzia vijana kutokea pale mkoa wa Lindi, Ruangwa pale Namungo. Kwa hiyo idadi ya wachezaji waliotemwa wanaongezeka kuweza kupata timu ama kuweza kupata dili mpya na kuweza kuanza maisha mapya huko ambako wamechagua kwenda ama huko ambako wamefanikiwa kuweza kupata dili hilo. Pengine labda nikukumbushe kwa wale ambao walitangazwa kuweza kuachwa na mabingwa wa kihistoria, nazungumzia klabu ya soka ya Yanga, na huu ulikuwa ni mpango mzuri tu ama Yanga walikuwa na nia njema tu kwenye kuweza kuwatema baadhi ya wachezaji ili kuanza kukijenga upya kikosi chao ama ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa msimu mpya ama kwa ajili ya mashindano yote ambayo watakuwa wakishiriki. Ali Mtoni Sonso yeye alivunjiwa mkataba ama ni miongoni mwa mchezaji aliyevunjiwa mkataba wake, yeye pamoja na Mharami Isa, lakini Ali Ali, yeye Pejeman, Patrick Siboma na PS Machine, Eriki Kabamba, Rafael Daudi Eloti, wao walitemwa na Yanga na walivunjiwa mikataba na mabingwa hao wa kihistoria. Lakini kwa wale ambao mikataba yao ilimalizika ni pamoja na Mohamed Isa Mobanka, Papi Kabamba Shishimbi ambaye aligomea kuweza kusaini kandarasi mpya kwa kigezo cha kwamba dau ambalo alikuwa analihitaji sio lile ambalo Yanga walikuwa wakimpatia. Andrew Vincent Chekupe Dante ambaye amesaini rasmi kuweza kuitumikia Kino Boys, na zungumzia KMC. Tariki Saifu Kiakala, Jafar Mohamed ambaye Namungo wamemchukua na tamshuhudia kwenye uzi wa Namungo kwenye msimu mpya. David Olinga Falcao Mwili Jumba, Mrisho Alfan Ngasa Anko mzee wa Enjoy Soka. Hao kwa idadi ni wachezaji 14 ukijumlisha na Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na Juma Abdul Mnyamani, wanafikia idadi ya wachezaji 16 ambao wamesajiliwa na club, walitemwa na klabu ya soka ya Yanga. Mpaka hivi sasa tayari Yanga inaendelea kuweza kukamilisha sajili ama kuweza kusajili wachezaji wengine wapya ambao wa kigeni kwa idadi wameshafikia wachezaji watatu, Yokuba Son, Mukoko Tonombe, lakini pia winga Tuisila Kisinda ambao yeye pamoja na Mukoko wametoka klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Lakini Yokuba Son yeye ametokea Asante Kotoko ya nchini Ghana. Kwa hiyo ni wachezaji watatu wa kimataifa, na idadi ilitajwa kwamba bado wataongeza wachezaji wengine ama nyota wengine ambao watasajiliwa, na pia yupo mchezaji anayetajwa kutokea nchini Angola kwa hivi sasa, yupo on trending, vijana wa mjini wanasema hivyo, namzungumzia Carlos maarufu kwa jina la Carlinhos. Anatajwa kwamba yuko mbioni ama anaweza kuweza kutua mitaa Twiga na Jangwani wakati wowote, ama kutambulishwa wakati wowote Carlinhos, na ni mchezaji wa kimataifa, na nafikiri mpaka juma hili litakapokuwa lina malizika, huenda Yanga wakawa wana kamilisha swala zima la usajili na kuweza kuingia sasa katika mambo mengine. Kumbuke bado kuna ile wiki ya mwananchi itakayofanyika, lakini pia kuna mambo ya jezi mpya huko. Kwa hiyo bado kuna vitu vizuri sana kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, lakini kubwa na nzuri zaidi ni watu wengi pia wanasubiri kuweza kuona ni nani ambaye atatangazwa kuweza kuichukua mikoba ya Lucky Emel aliyetimuliwa na mabosi wa Yanga baada ya Kile ambacho kiliweza kuweza kutokea huwa sipendi sana kuweza kukizungumzia kwa sababu hakikuwa kitendo kizuri ambacho alichokifanya Lucky ML. Big up sana kwa Godi Mobile Tech anasema watakubali. Voice Kitaa TV, asanteni kwa kutupa madini. Asante, big up sana kwako God Mobile Tech, lakini pia big up sana kwa Ramadhani Mbogorume, lakini pia big up sana kwa Lee Mabiba, big up sana pia kwa Aidan Kibo anasema kweli Yanga tutawanyoosha mwaka huu, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Chazi Masalu, big up sana kwako, anasema Mungu atatuona wana Yanga. Haya, tusubirie msimu mpya utakapoanza. Lakini pia big up sana kwa Hamisi Kambi, ameandika to my club. Big up kwa Zaruna Mwanajimba, balozi wa Voice Kitaa TV, pamoja na mwenzake Petro Mwalongo na watu wangu wengi wa karibu ambao pia wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Mimi nitatoa big up kwenye taarifa zetu nyingine. Kwa hiyo cha msingi na kikubwa, endelea kuweza kutufuatilia na nikukumbushe au nikuombe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Kwa pamoja tunaendeleza utamaduni wa kuweza kupeana taarifa na ripoti mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, navuta pumzi kidogo.
Wape salamu.